Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam wa alihi tahirin wa ashabihi tayyibin wa ba'd. Ndugu zangu, masheikh zangu, walimu wenzangu, mama zangu na dada zangu, namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kupata fursa hii kujumuika kwa ajili ya kumsifu Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ndani ya Qur'ani tukufu, Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam walladhina ma'ahu ashidda'u 'ala al-kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaghuna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud dhalika mathaluhum fi at-taurati mathaluhum fi al-injil kazar'in akhraja shat'ahu fa'azarahu fastaghladha fastawa 'ala suqihi yu'jibu az-zurra'a liyaghidha bihim al-kuffar. Aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu anasema Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mjumbe wa Allah. Walladhina ma'ahu ashidda'u 'ala al-kuffar, na wale wamwamini Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni wakakamavu wa makafiri, ruhamau bainahum, wanahurumiana wao kwa wao. Akataja sifa akasema Allah, tarahum ruk'an sujadan yabtaghuna fadlan min Allah wa ridwana. Sifa wafuasi wa Muhammad utawaona ruk'an, wakirukuu pamoja, sujadan, wakisujudu pamoja, yabtaghuna fadlan min Allah wa ridwana, wakitafuta fadhila za Allah na radhi zake. Mtume sallallahu katika hadithi ya Anas bin Malik radhiyallahu anhu akasema, mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atifihim kaljasadi, mfano wa waumini wanemwamini Mtume sallallahu fi tawaddihim, katika kupendana kwao, wa tarahumihim, na kuhurumiana kwao, wa ta'atufihim, na kuweana wapole wao kwa wao, wanaosema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kamathali jasad, ni mfano wa mwili. Idha shtaka minhu udhun, kiungo kimoja kikilalamika, tadaa lahu sairi jasadi bisahari wal hum, hufanya mwili mzima ukakesha kwa maumivu na homa. Hadithi hii ni hadithi ambayo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyokuwa anatuambia nini? Alikuwa anatuambia pamoja na ikhtilafu zetu, Waislamu lazima tupendane, tuhurumiane, tuweane wapole. Ikhtilafu zitakuwepo. Allah subhanahu wa ta'ala alichokataza, wala tafarraqu, msifarikiane. Na maana yangu nini? Kwamba farqa ndiye kitu ambacho Allah amekikataza. Mtu akishasema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, huyo ni ndugu yako. Sasa ikhtilafu inakuja kuna kuelewa mambo, lakini anasema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, huyo ni ndugu yako. Lazima umhurumie, lazima uwe na mapenzi, lazima uwe mpole. Kwa hiyo tunachojivunia sisi Waislamu, cha kwanza ni mapenzi. Waislamu lazima tupendane, lazima tupendane, na tusipopendana hatuwezi kupata pepo. Yaani hata wewe unasali vipi, ukiwa na chuki na ndugu yako Muislamu huwezi kupata pepo. Ndiye akasema mathalul mu'minina fi tawaddihi, mfano wa waumini katika kupendana kwao, watarahumihim, na kuhurumiana kwao, wataatufihim, na kuweana wapole, kamathali jasadi, ni mfano wa mwili.
Mwili una kidole na vidole viwili vidogo sana, vidole viwili vya mguu hivi vya mwisho, hichi na hichi huku, hivi ni vidole vidogo sana, lakini vikiumia hivi vidole, mwili mzima hauna raha. Na vidole vya mikono vya mwisho hivi, kidole hichi ni kidogo sana kwenye mwili, lakini kikipata tatizo lolote, mwili mzima una taarifa kuwa kuna mwenzetu anaumwa, mwili hauwezi kupata usingizi. Mfano huu Mtume sallam alikuwa anakusudia kuwa lazima Waislamu tupendane, tuhurumiane, tuwe kitu kimoja. Allah akasema innamal mu'minuna ikhwa, waumini ni ndugu. Waumini ni ndugu, watavumiliana mapungufu yao, watavumiliana ikhtilafu zao, lakini wao ni ndugu. Vyovyote vile Muislamu atakavyokuwa, huwezi kumfananisha na kafiri, hata iweje, huwezi kumfananisha na kafiri. Kwa hiyo nitakusema ndugu zangu, nashukuru kupata fursa hii. Mimi Sheikh Amani Mahuba niko hapa kwenye Masjid Nur, msikiti uko Uhuru hapo, ndiye mwenyekiti na shekhe hapo. Katika vitu nilivyogombania hapo, nilivyokuta msikiti huo, ilikuwa ni umoja. Umoja ndio kitu kilikuwa kimenipa shida hapo, lakini nasema kifua mbele kwa Allah kuwa nimetengeneza umoja. Nina uwezo wa kusimama nikasema tunaomba 300,000 hapo zikaje bila nini wala nini. Wakati mle msikitini kulikuwa kuna watu wanadharauliana, hawana umoja, hawana mapenzi, hawana huruma. Mtu akifa jeneza linatazama nani kafiwa, watu wanabaki wanazunguka msikitini. Jeneza la mtu asiyejulikana, wanakwenda watu wa hivyo hivyo. Hata kiongozi alikuwa hapa naye haendi kwenda kuzika. Mimi nikasema hilo haliwezekani. Kwa hiyo tunu yetu sisi ni mapenzi. Nataka kuambia hizi ikhtilafu hizi za kawaida, lakini sisi ni wamoja. Sisi ni nini? Ni wamoja, na ushindi wetu uko moja. Na wale wasiokuwa Waislamu wanajua kabisa kuwa sisi siri yetu na ushindi wetu ni umoja. Haya wanasema innamal mu'minuna ikhwa, waumini ni ndugu. Wote sema nini? Kama Allah akasema, wanasema la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah, ni ndugu. Wote sema nini? Kwa hiyo ikhtilafu na farqa ni vitu viwili tofauti. Wa'tasimu bihablillahi jami'a wala tafarraqu, akusema wala takhtalifu. Ikhtilafu ni kawaida ya mwanadamu, na ikhtilafu inakuja kunapouelewa. Mtume sasa, tumalizie kauli moja katika vita ya kwenda kuwatoa Banu Quraiza, ilikuwa moja katika kabila la Mayahudi. Kafika njiani, wakati wanakwenda, akawaambia masahaba, la yusallianna ahadukum illa fi Bani Quraiza, mmoja wenu asisali swala ya alasiri mpaka afike Bani Quraiza. Anawaambia nani? Anawaambia masahaba, la yusallianna ahadukum salata al-asri illa fi Bani Quraiza, mmoja wenu asisali swala ya asiri mpaka afike huko. Masahaba katika safari yao wakafika njiani na asiri imefika. Sema jamani tusali, akasema hamna. Mtume sallam amesema tusisali mpaka tufike. Akasema hamna bwana, asiri imefika. Wakagawanyika. Baadhi yao wakaswali na asiri, wengine wakasema hatuswali, tunafuata kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka tufike Banu Quraiza. Kwa hiyo wale wakafika Banu Quraiza wamechelewa na wao wakaswali. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja wakamuuliza, ya Rasulullah, wewe ulisema tusalie Banu Quraiza? Akasema ndio, kuna watu wakuswalia Banu Quraiza. Mtume alisema nini? Waliswali Banu Quraiza walipatia, walisali hapa katikati walipatia. Sijui nimeeleweka kauli hii. Hawa wameelewa lazima tusalie asiri. Hawa wameelewa kuwa kauli ya Mtume ilikuwa ya kupitiliza tuwahi, lakini asiri imefika, lazima tusalie hapa. Hiyo ndio asili ya ikhtilafu. Tusikie jambo wanazuoni wana ikhtilafu, maana yake watu wamepata uelewa tofauti. Sasa tatizo letu sisi linalotusibu, wenzetu walikhtilafiana kama hivi, lakini hawakuwa maalum. Sisi ikhtilafu ndogo ni ya kutukanana na kubezana na wengine kujiona wameshaingia ndani ya pepo tayari, wao wamo ndani ya pepo. Hatuwezi kuwa umma wa hivi. Hatuwezi kuwa umma wa hivi.
Lazima tuwe ni umma tasamuhu. Sheikh Hassan Kabeke, Sheikh wa mkoa, umesikia maneno alisema hapa. Sisi tumekuzwa na maulidi, sisi tumekuzwa na dufu. Yeye anajua Kigoma kuna madrasa tatu, kuna madrasa Ghazali nimesoma mimi, kuna Tahdhibi, kuna Mumin. Sheikh Sungusungu mnamuona yule katoka Mumin, ndio madrasa maarufu pale. Umeelewa? Sisi ni watoto wa maulidi tumesoma.
Salu ala nabi.
Sijui mnaeleweka. Bali ninachotaka kusema mimi, kinachoniuma katika yote, kinachoniuma ni kuona Muislamu haumizwi na linalomuumiza Muislamu. Tu hilo, tukitoka kwenye hilo tukasema huyu bwana hasomi maulidi, hakuelewa vizuri. Huyu bwana anasoma maulidi, hakuelewa vizuri. Lakini inshallah tutakuwa tuna ugomvi. Tumeelewana? Tutakuwa tuna nini? Hatuna ugomvi. Sisi ni wamoja, adui yetu tunamjua. Adui yetu sisi Waislamu tunamjua. Ndiyo maana mimi kwa kukataa vitu hivi siwezi kuita kwenye maulidi nikakosa kuja. Siwezi kukosa kuingia maulidi. Mimi sio shida. Sio shida. Watu wote hawa watakutana na wewe ni wajinga kabisa, kwenye ujinga haiwezekani. Tunasema ni mafuhumu, watu wameelewa kiasi gani basi. Ndio maana mimi nikiitwa kwenye maulidi na kuhudhuria, niitwa au nitahudhuria na nitatoa hotuba. Kwa sababu tumekutana hivi, lengo ni kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hakuna anaweza kutoka hapo, hakuna. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam khairun nas, ni mtu bora, ni mtu bora kuliko watu wote. Anaingia kwenye ua mmoja, Mtume sallallahu alaihi wasallam, ngamia anasimama, anaanza kulia. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anauliza, masahibu hadhihi naqa, huyu ngamia ni wa nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam anauliza, masahibu hadhihi naqa, mwenye huyu ngamia ni nani? Yule bwana sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, kaifa turabbiha, huyu ngamia unamleaje? Bilahi alayka, sema unamlea vipi ngamia? Ameshanishtakia huyu ngamia unamtesa. Huyu ni nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam kazungumza na ngamia. Sasa huyu utamweka wapi bwana? Huyu ni mtume wa Allah. Huyu ni mtume wa nani? Mtume wa Allah. Ngamia amemshtakia mtume, huyu bwana ananipa kazi nyingi mimi, hanipi chakula cha kutosha. Huyu ndo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kitabu kaandika sio kwa Uislamu. Katika watu 100 bora ni Mtume Muhammad bin Muhammad. Na dunia inalia, huyu ndiye kwenye itawale dunia nzima. Sasa mtu na akili timamu unaweza kumbeza mtu? Sasa kumbeza mtume ni ukafiri. Kumbeza mtume ni ukafiri. Mtume sasa anasema man sabani faqtuluhu wa man sabba ashabi faqad kafara. Atakayemtukana mimi muweni. Amri, atakayemtukana mimi muweni. Atakayemtukana masahaba ni kafiri. Hivi ni vitu vya ikhtilafu. Tunaona ndugu zangu, hivi ni vitu vya nini? Vya ikhtilafu. Mtume sallam anamaliza kusali alfajiri na sahaba mmoja anatoka. Siku ya kwanza akamuona akamwacha, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne akamsimamisha. Akamwambia, kwa nini tukimaliza subuhi unawahi kutoka kusubiri? Akamwambia, Rasulullah, mimi kinachonikimbizza kuwahi nyumbani, kuna mtende wa Myahudi umeota mpakani kati yangu mimi na yeye, lakini umelalia uwani kwangu, nawahi kukimbia kwenda kuzoa zile tende. Wakati wa tende huu zikiangukia uwani kwangu, watoto wangu watakula, sio za kwangu, sio mali ya halali. Nawahi kwenda kabla watoto wajamka, nizoe zile tende nizitupe huo wa pili kwa mwenye nazo. Sijui inaeleweka. Anamwambia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, si kwamba sina la kumwambia Mungu, lakini mimi ninawahi kwenda ili nizoe hizi tende nizirudishe kwa mwenye nazo. Wakati anasema haya maneno, Abubakar Siddiq radhiallahu anhu amekaa pembeni anamsikiliza Mtume anavyomjadili bwana, kwa nini uondoka bila kuomba dua? Huyu bwana Mtume akamruhusu aende. Abubakar Siddiq radhiallahu anhu alimfuatilia yule bwana mpaka akajua anaishi wapi, mpaka akauona ule mtende, akaenda kwa mwenye mtende akamwambia, naomba uuzie mtende wako. Anamwambia Abubakar, nataka kununua mtende. Mathalan wewe unaishi mtaa wa Rufiji hapa, unataka kununua mti wa mtende labda mtaa wa Unguja, au unataka kununua mtende Na Lumumba kule. Kwani naambia mimi nautaka. Abubakar Siddiq radhiyallahu anhu akaununua ule mtende. Ule mti wa mtende. Alipoununua akamfuata yule bwana. Bwana, ulisikia juzi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anakugombeza kuhusu kutoka bila kuomba dua. Yeye bwana, mtende na nimeununua toka leo, ule mtende ni wa kwako, maandishi haya. Sallu ala nabii. Hayo ndio tunayatafuta sisi. Hayo ndio tunafanya nini? Tunayatafuta. Je, mathalul mu'mina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim, mfano wa Uislamu katika kupendana kwao na kumhurumia. Abubakar Siddiq anamhurumia huyu bwana, kumbe maskini haombe dua, ana tatizo nyumbani kwako na nyumbani kwake na mtende wowote. Na hayo ndugu zangu ndio tumekosa sisi. Hayo ndio tumekosa. Wala sisi lawama zetu hatupeleke kwa soko Waislamu, ya sisi wenyewe. Sisi wenyewe. Hata ile stara ya sisi Waislamu kwa Waislamu haiko. Na Mtume sasa anasema man satara musliman satarahu Allahu yawm al-qiyamah, atakayemstiri Muislamu Allah atamstiri. Man yassara ala mu'siri yassara Allah fi dunya al-akhirah, atakayemfanyia wepesi mwenye mazito Allah atamfanyia wepesi. Nyumba mnaishi Waislamu watupu, mtu anaangusha hela yake haipati. Vyumba sita vyote vya Waislamu, hakuna kitakuwa Muislamu. Anaangusha nini hiyo anaita wealth yake ina hela, mtu akiokota na picha. Jamani, nimeangusha mpaka leo machozi mnaaga mtoto wa shule, hakuna wa kumpa. Sasa haya ndio ya kutengeneza, haya ndio ya kutengeneza. Mtume anasema almuslim akhu almuslim la yadhlimuhu wala yahqiruhu wala yahquluhu. Muislamu ndugu Muislamu hamdhulumu, hamtelekezi, hamdharau. Wewe unataka kumdharau nini? Wewe umeumbwa kupitia nini? Unataka kumdharau nini? Umeumbwa kupitia nini? Au mimi nakudharau wewe, wewe umeumbwa kupitia nini? Na aliyeniambia mimi bora kuliko wewe nani? Nadhara insana wa fi batni wa takabbar. Mwanadamu angekaa vizuri akatazama tumbo lake limebeba nini, wala angefanya kiburi. Mavi tu jifa mzoga wewe. Jeuri ya nini sasa? Jifa ni mzoga unaotembea.
Sallallahu ala Muhammad.
Kwa anasema maneno haya, sisi tupendane. Asiingie mtu kuchonganisha. Sisi ni wamoja, sisi ni ndugu. Nahnu ikhwa, sisi ni ndugu. Mimi nasema hili ndio tatizo letu. Hili ndio tatizo letu. Kwa sababu sisi ni ndugu, tuna haja ya kujua sisi ni ndugu. Wallahi maneno ya Mufti yale nimeheshimu sana. Jitambue. Jitambue. Hii ni tambihi, ni uzindushi, jitambue. Takiwa jiulize kwa nini huyu mzee amesema jitambue? Ana jambo, jitambue wewe nani? Uko wapi? Nini wajibu wako? Kweli sisi Waislamu na umoja wetu ni wa kukosa hospitali ya Mombasa? Ni wa kukosa hospitali ya Katibu. Mambo yanafanyika mahospitalini huko ni ajabu, ukiambiwa utalia machozi. Lakini tumeshindwa kujenga hospitali. Tumeshindwa. Sasa sisi tuna imani hii BAKWATA mpya yote haya insha Allah itaweza. Sema insha Allah. Itaweza, kwani siwezi bwana? Sisi Waislamu tuna rasilimali watu. Na mimi nimalizie kwa kusema nyinyi waumini hamna matatizo. Sisi viongozi ndio shida. Ni kweli si kweli? Sisi ndio wenye shida. Sasa alhamdulillah, Allah amemleta Sheikh Kabeke. Anakubali ushauri. Wallahi anakubali ushauri. Anakubali ushauri, anakubali kuambiwa. Tutatengeneza. Tutatengeneza. Unaona hawa new generation hawa miaka 50 30 sisi wote tutakuwa hawa wanaweza kukaa, maana bado wadogo. Tuwatengeneze Uislamu hawa. Akisha mtoto wako anakwenda madrasa na anasoma. Sisi ni ndugu bwana. Sisi umoja wetu hata asiyekuwa Muislamu anajua. Wakati mwingine anasema kabisa, Sheikh, huyu ndugu wako Muislamu lakini mtazame vizuri. Kumbe unajua Uislamu ni ndugu. Nani kaingiza fitna kati yetu? Hebu tazama uchungu aliyoupata Abubakar kwa huyu sahaba mwenzie, kuwa anakosa muda wa kuomba dua, kanunua mtende. Wewe Muislamu mwenzie anakosa umeme, kakosa ile ya kuchangia umeme. Sasa mtoeni haya. Akome kwanza. Sasa anajisikia. Akome. Anajisikia. Unaleta mumeo analeta samaki. Wani hapo zimekatwakatwa zimerundwa hapo.
Mnakaanga, wengine wamekaa mbele ya wafimbo wanawatazama Waislamu wenzako. Unamaliza ukaanga, mnaweka kwenye ndoo. Ah, jamani, usiku mwema, mnaingia kulala. Wallahi kabisa, mnaingia kulala. Mtume sasa anamwambia Aisha, ukipika mchuzi zidisha maji umpe jirani yako. Mimi sijisifu na nyumba, na nyumba yangu nilipangisha Waislamu watupu.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Na sijisifu wallahi, sijisifu na nyumba, lakini nipangisha Waislamu watupu. Lakini wao mambo wanafanyiana mle ni ajabu sana. Muislamu mwenzio amenunua mafuta ya taa kajaza kwenye jiko, na hiyo mafuta taa ya Muislamu mwenzako bila haya kabisa, unaiba samaki umelima watu. Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. Yaani Muislamu lile linamuuma Muislamu likuume na yeye. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Mtume anasema mmoja wenu wa kuamini mpaka mpende nduguye anavyompenda alipenda nafsi yake. Yaani hiyo ndio sisi sira yetu. Tupendane kwa ajili ya Allah, tuhurumiane kwa ajili ya Allah, letu liwe moja. Utakuwa na dhambi mbaya Muislamu akipata shida, wewe ukasema ati kwanza akome. Maana la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Huwezi ukasema huyu mwenzangu mwezi huyu amekwama, acha nimlipie hii bili ya maji kurudishia. Mkateni maji asitoke. Unasahau kuwa unasema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Unasema asichote na unaingia ndani ya mume wako mnacheka, akome kwanza. Hamna bwana. Hamna, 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 hamna. Sisi tunahitaji mapenzi. Hizi ikhtilafu zitakuwepo. Yale ambayo tukubaliane, wewe sio kubali wachie. Wallahi billahi. Wewe tukubaliane tufanye. Sisi ni wamoja. Alafu siku moja kila mtu atakuwa kaburini peke yake. Yaani hapo ni sehemu ya kuzingatia sana. Siku utakuwa kaburini wewe na Mola wako face to face. Hiyo ni siku nzito sana, lazima uandae maandalizi yake. Na watu wataondoka kwenye kaburi, mnawasikia kabisa hao wanakwenda. Kabisa wanatembea wanakwenda. Kwenda kuja mandra madini ma imam ma nabii kama sasa. Kwa hiyo nimalizie kwa haya, mama zangu, kaka zangu, wallahi sisi tupendane kwa ajili ya Allah. Tupendane kwa ajili ya Allah. Na mimi huwa nawaambia sana shekhe wangu, shekhe wetu wa mkoa, apokee ushauri, apokee ushauri. Na sasa hivi kila akisali amwombe Mungu sana, Mungu ampe moyo wa mapenzi, amzidishe na kuuma, kwa sababu katika watu ambao wanakosa usingizi mpaka wanapata maradhi ni viongozi. Ni watu wanaokosa usingizi wanapata maradhi. Hayo mimi huwa nawaambia, huyu mimi ni mtoto yangu, mama yake na mama yangu wana udugu kabisa. Huwa namwambia sio kile ya kuchekea na kupenda, ndio kanuni. Utamuona anayekupenda wakati wa dhiki, ndio unasema huyo. Sio kile ya kuchekea na kupenda. Na usikubali maneno ya kusikia. Usikubali. Usikubali. Na watu wote usibague mtu. Usibague mtu. Wallahi billahi, Mtume hakuwabagua masahaba. Kuna watu katika masahaba wa Mtume wamepata vyeo vikubwa ambao hawakutegemea. Yuko bwana Mtume anamwambia sasa hivi ataingia mtu katika watu wa pepo kwenye mlango ule. Aliingia mtu mpaka watu wakashangaa. Kashika ndala na mkono wa kushoto. Maji yanachuruzika anakuta kusali sio. Huyu atapata pepo. Huyu anatakiwa mwenye pepo apige bonge la kanzu, bonge la kilemba, alafu manoti yamejaa. Mtu ambaye watu walimtazama wakashangaa. Kesho tena akasema, alana yadkhulu alaykum rajul min ahli aljanna, anaingia yule kijana na ndala zake ashika mkononi anakaza. Siku ya tatu akasema, kisa hichi maarufu Sheikh Masheikh wanakitaja, lakini nataka kusema nini mahali shahid alichosema yule bwana, alisema mimi silali isipokuwa nimsamehe kila Muislamu. Tasamuhu, lazima tusameheane, tunakoseana sisi, tunakoseana, lazima tusameheane.
Na hakuna kosa zuri kama mtu amekosea ukamwita njoo kwako. Hebu kaa. Nasikia unasema moja vitatu. Ni kweli sio? Lakini hicho kitu nafsi haipendi. Nafsi inapenda ubuyu. Nafsi inapenda nini? Ubuyu. Na mtu akiamua nakuletea habari, nafsi inapenda. Njoo bwana uniambie. Huyo anatakiwa akianza shemoni sababu shetani kutoka mtume sokoni. Maana hata kama mimi nitamsema kijana huyu vibaya, sasa Allah Mungu akushemani. Wewe umesikia, wewe usimwambie kijana, wewe ni shetani. Kama unasema kweli, nimesema wewe ni namima. Namima ni mtu ambaye anahamisha maneno kutoka kwa mtu kwenda kwa mtu, kuwachonganisha wasipatani waliokuwa na kinachokuwa useme nani kwa useme. Huna ruhusa kusema. Huna ruhusa kusema wewe ni namima. Namima ni mtu anaadhibiwa kaburini. Tumetaja katika hadithi watu wawili, namima na anayejisaidia bila kustiri mkojo. Hatutakujia unajua kama hapa. Kama huna kuniambia mimi, sitaki kumtetea mtu. Hilo sisi nimeshia. Ndugu zangu, niishie hapa. Natamani sana niendelee kuzungumza, lakini muda hautoshi. Ninachosisitiza, wallahi sisi ni ndugu, tupendane kwa ajili ya Allah, tupendane kwa ajili ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Dunia leo imeharibika, inamtamani mtume wetu. Alikuwa ana bunduki, alikuwa ana kifaru, alikuwa ana nini, lakini alitawala dunia. Alitawala dunia. Na aliandika kitabu hichi ufahamisheni, sio Muislamu, lakini anasema ni mtu wa kwanza katika watu 100 ambaye angekuwepo kwenye dunia, dunia ingetulia. Huyu ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Hatukutuma wewe isipokuwa ni huruma. Rehema ni huruma, usalama, utulivu kwa watu wote. Lil alamin ni kwa watu wote, hakuna aliyebaguliwa. Kwa hayo machache nakuomba radhi sana Mheshimiwa Sheikh Mkuu, mimi nikuombe radhi inshallah, kuombe radhi kwa dharura, lakini mimi nitahudhuria kwenye maulidi, nitakuja kwenye maulidi Allah akiniweka hai. Na wallahi mimi nawapenda ndugu zangu Waislamu, nawapenda Waislamu, na mimi naumia sana wallahi, nikiona Muislamu ana dhiki naumia sana. Nikisikia Muislamu kienda kwenye shirika fulani kwenda kukopa 200,000 binti wa Kiislamu alafu atarudisha kwa riba, naumia sana. Kwa sababu nini? Tuna misikiti ambayo inauzwa. Hizi hela za kwetu, ila za watu, sio za mtu, ni za Waislamu. Lakini kwa sababu hatuna utaratibu mzuri, tumefika. Wallahi nasema haya kutoka tumefika hapo. Tuna watu wengi sana maskini na uwezo wa kuinua upo. Hatujui Mungu amepata kitu gani. Mimi sijui nini kimetokea. Mimi sijui nini kimetokea. Wallahi nasema sijui. Hasa Mwenyezi Mungu kwenye haya mabadiliko anataka kutuletea kheri. Lazima tubadilike na tuache mazoea. Subhanallah wa bihamdihi, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa jazakumullahu khairan.